Huu ni ule wiki wetu wa kugeuza kalenda yetu. Kalenda yetu iligeuzwa na wachawi. Kalenda ya watu wengi wanaishi maisha ambayo haiko sawa. Kalenda yako ya maisha ikichenjiwa, kama ni kalenda ya wazazi wako ilichenjiwa, I'm telling you, unapata ya kwamba with no time maisha yako yanabadilika. Unapata ya kwamba ulizaliwa familia ambaye kalenda iligeuzwa, wakaambiwa hawatawahi pata nyumba, hawatawahi pata gari, hawatawahi pata whatever. Sasa unapata ya kwamba katika maisha yao inaharibika, na unapata awezi akaishi yale maisha yeye anataka kuishi. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi nikuambia kwamba Sunday tutakuwa na ibada ya kupanda juu ya madhabahu ambayo ni ibada ya kuvunja na kunyakua, kuvunja kila madhabahu yanayogeuza kalenda ya mtu. Maana Mordekai kalenda yake ilikuwa imegeuzwa, Esther akamwokoa. Walitaka kugeuza kalenda ya Danieli wakimtupa kwa simba. Walitaka kugeuza kalenda ya Shadrach, Abednego na Meshach na wengine wengi, lakini Mungu akasimama. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume, walitaka kugeuza kalenda ya Paulo, wakakusanyika watu 40 wakasema lazima tumuue, lakini Mungu akageuza kalenda, hawakuua Paulo. Semeji yake akasikia, akakimbia kuambia mfalme. Kwa hivyo nachukua nafasi ni kukaribisha wiki hii yetu ambayo ni very important, kwamba tuko katika mlima wa Jehova Jireh, tutaomba mpaka saa ile Bwana atatuambia.